Watanzania wametakiwa kupenda bidhaa zinazotengenezwa nchini kwa kuacha dhana kwamba bidhaa za nje ni bora zaidi. Hayo yameelezwa katika maonyesho ya kimataifa ya kibiashara ya 39 baada ya mwandishi wa Star TV kutembelea katika banda la SIDO jijini Dar es Salaam. Taarifa ya Gloria Matola inasomwa studio.
Henrik Mdede ni meneja masoko wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, ambaye amesema ipo haja kwa Watanzania kupenda kununua vitu vinavyotengenezwa Tanzania ili kuongeza mchango wake kwenye uchumi wa taifa.
Wageni na viongozi mbalimbali wamevutika hasa kuona SIDO. Kwanza ni teknolojia mbalimbali ambazo tumezitengeneza. Tumekuwa na teknolojia ambazo zimezingatia mfumo mzima wa uongezaji wa thamani wa mazao kuanzia inapovunwa bidhaa labda tuseme shambani hadi kufikia kwenye hatua ya kufungasha na kwenda kupeleka sokoni. Kwa mfano teknolojia ambazo umejionea hapo, kuna zile teknolojia za karanga, teknolojia za muhogo, kuna teknolojia za kutengeneza sabuni, kuna teknolojia za kutengeneza nafaka kama unga wa mahindi na vyakula vya mifugo na kadhalika.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Property Interaction Abdul Halim, wanaojishughulisha na umiliki wa viwanja na ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, amewataka vijana wa Tanzania watumie fursa hii kuwekeza katika viwanja ili wasitoe mwanya kwa wageni kumiliki ardhi.
Makazi yaliyokuwa bora na salama na yale makazi ambayo yamepangwa. Hichi ndio ambacho tunakishuhudia leo hapa, na nyinyi wenyewe watangazaji mnaona hali halisi ilivyo. Watu wanafurahia sana hii product, vile vile wanaona jinsi gani mpangilio wa hii ardhi yenyewe ambayo inaundwa hapa, maeneo yote muhimu, mahitaji yote yanayohitajika kwa mtu wa kawaida yanapatikana katika kiwanja ambacho tumekipima.
Tatizo la ajira kwa vijana linaweza kupungua kwa kiasi kikubwa iwapo kutakuwa na ongezeko la viwanda vidogo vidogo na Watanzania wenyewe kupenda kununua bidhaa za ndani.